Yes, sir. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni soprano si soprano? Ni aibu si aibu?
Hii mtu.
You know, fellow Kenyans, sometimes I normally try as much as I can to look at the behavior or the direction in which these politicians are taking. And I come to realize that most of them don't learn. It is good to learn from what happened to your friend or your neighbor. Jinsi Kiswahili husema kwamba ukiona mwenzako akinyolewa, bila shaka chako tia maji. Now, if you see your brother being mistreated, and then after the mistreatment, you are going the same same direction, or you are being given the same position that your brother was given, or where your brother was, you need to ask yourself a lot of questions. Number one, why have I been given this position? Or why am I in this place? What mistake did my brother do that I'm not supposed to do in order not to find myself in the same position or in the same scenario as my brother? That is the main question that you need to ask yourself. And of course, mtu ambaye anakufukuza, akufukuzaye hakuambii toka, you'll just see by the signs. I want us to discuss the relationship between Kithure Kindiki, William Ruto, and where Rigathi Gachagua is coming into the picture. But before we do all that, fellow Kenyans, let me humbly request you that if at all you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can also like, you can share, drop me your comment in the comment section. Tell me what you think and where exactly you're watching this video from. Let's talk about this because this is the main thing that we really need to discuss. If we fail to discuss this thing, then I think we are really going to miss a lot. Kithure Kindiki is not an elected deputy president. Is a chosen, ni mtu ambaye amechaguliwa, ni mtu ambaye he was a hand, like Kithure Kindiki, you can say that is a handpicked. Kithure Kindiki was a handpicked deputy president. After what happened to Rigathi Gachagua, all of us knows that. That is where now he was picked. You see, William Ruto has got every right to treat Kithure Kindiki the way he wants, because he's the one that gave Kithure Kindiki this job. Of course, you know very well that anybody who employs you, mtu yote ambaye amekuajiri, mtu ambaye amekuajiri atakufanyia madhara, atakufanyia chochote ambacho anataka. Like some of us, jinsi ambavyo tulifutwa kazi, some of us tulifutwa kazi na text messages. Kuna wale watu ambao walifutwa kazi na text messages, kuna wale ambao wengine tulienda boardroom tukakuwa na discussion, and then baadaye tukaambiwa kwamba, you know what, where we've reached and where the direction the company is taking, we are trying to look at the way we can absorb you, because you are overqualified, and right now, with the demand that you have, or maybe with the demands that are there, we don't see if we can afford to pay you the amount of money that we always pay. We are trying to, tunapunguza. So kile ambacho kitafanyika is that you'll hold on first, tuta ku-excuse. You see, mtu ambaye amekuajiri atakwambia hivyo. And of course, huwezi ukanuna, you can't lecture them that, oh, why did you, but and mark you, I would say, I can say, I normally say that it created a job, it created a way for us. Like, personally, it created a way for me. It opened my mind to do other things other than just concentrating on one thing, one place. You know, every morning you get to the studio, you do your shows in the morning, every day from morning, you do your research, you do everything. And then now it's just like that. Yeah, and the trend continues. But now, you know, when you're free, you are doing different things. But that aside, what I wanted to say, well, I'm just trying to give that example because of what Kithure Kindiki is going through right now. The people of ODM have decided, and they are saying, they're really insisting that ODM must give a deputy president. In fact, they're giving William Ruto two options. Option number one is that either William Ruto quits UDA, comes back to join ODM, become a member of ODM, and then vie for the presidency using ODM ticket. Or Kithure Kindiki leaves UDA, comes to ODM, Becomes a member of ODM and then runs as William Ruto's deputy president using ODM ticket. In other words, these people, what they are looking for, they're trying to say that, you know what, in the next government, a deputy president must come from ODM. We don't, either deputy president or president, we don't know how it's going to happen. We don't care how it's going to happen, but it must happen.
Mwingine sisi hatuwezi kuja chini. Unajua UDA mahali iko ni kidogo. Na mimi sikosi kusema haya. Yawezekana tukue 60, UDA kuwe 40. Lakini kuwa fair tumeambia ni 50 50. Na sisi president tunaanzia rais na udeputy. Kama ni Ruto anaenda urais, udeputy ni yetu. Kama na tusikizane, Joe yuko hapa. Joe yuko hapa. Nimesikia Oparanya yuko, Wanga yuko, hata party leader ataweza simama kama deputy party leader. Kwa hivyo tutajipanga sisi, lazima, unless Mheshimiwa Ruto aamue asiwe candidate wa UDA akuwe wa ODM, ndio tutaweza waachia udeputy. Ama Kindiki aamue awachane na mambo ya UDA aingie ODM, ndio tutaweza achia yeye udeputy. Lakini as long as wote ni UDA, mmoja lazima atabaki, mwingine tunaenda na yeye. Unajua naongea kama nani? Kama deputy party leader.
So that one gives Kithure Kindiki with no option. If he really wants to vie for the, if he wants to become William Ruto's deputy president in 2027, he must come to ODM. But my question is this. How sure is Kithure Kindiki that if he leaves UDA and comes to ODM and then becomes a member of ODM, he will get that ticket? Remember, in ODM, we have got Oparanya, Ali Hassan Joho, we have got Wanga is there. Of course, Oburu is there. Four people are there. All of them are interested in this position.
Juzi wamekuwa hapo Naivasha. Huyu mtu ya kwetu anaitwa Soprano ameketi hapo. Hii Kasongo wako na madharau, ameketi hapo ati ndio deputy president, hata kama ni Bonoko, lakini ndio yako, si ndio? Si ni Bonoko? Lakini hata kama ni Bonoko, si ni yako? Si anakula mshahara? Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha, anaambia Simba Arati, "Wewe amuka." Simba Arati anaamuka, anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu, watu ya ODM, na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo anaangalia chini. Unajua ni mfupi sasa, kuangalia chini hapana, iko kasi mingi, si mwili yake karibu iko karibu kwa sakafu, anainama. Sasa wewe Kasongo, hata kama umeamua kufukuza hii Soprano kwa sababu hana watu, hana wafuasi, amekataliwa mlimani, amekataliwa Kenya kwa sababu ni Bonoko, hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha ati kiti yake inaongelelewa kama ameketi hapo? Hata kama yeye ni bure, si ni bwana ya mtu? Si ni baba ya mtoto? Hata kama hana wananchi, hana wafuasi, kwa sababu hana, at least ni bwana ya mtu. Iko hii kumwaibisha hapo? Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya, akitembea kwa mkeka nyekundu, anatembea na hiyo Oburu. Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza hakuambii uende. Na hii Soprano hajaelewa. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka, mimi namgonga. Eh? Iko hii kijana yake hii ya standard 2 alijaribu kuingia kwa mkeka nikitembea na Kasongo, nikamsukuma, anaanguka huko. Iko hapo nilikuwa Naivasha siku ingine, hii mtu anaitwa David D akajaribu kuja kwa mkeka, tunatembea na Kasongo, nikamsukuma nje. Na hiyo ni madharau ya Kasongo. Alikuwa ananifanyia vile vile anafanyia huyu Kindiki. So we Soprano, Kasongo akitaka kufukuza, hakuambii uondoke. Ni hiyo njia hiyo ya kutoa wewe kwa nyasi, anaweka hii mzee anaitwa Oburu. Alafu anatafuta watu ya ODM kutukana wewe. Na ndivyo alikuwa ananifanya mimi.
Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno, wacha. Wacha kuleta madharau. Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea. Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu. Hii mtu hata kama si mtu mzuri, jana kama mzazi, kama Mkristo, nimemwonea huruma. Kama Mkristo, I felt for him. You don't have to embarrass another man, even if you don't want him, even if you are through with him. Why do you embarrass him in front of other men? Sasa akienda nyumbani kwake, iko heshima kwa boma yake? Huyu Kasongo hapana mtu mzuri, si mtu mzuri. Vile amefanyia Soprano jana is very humiliating to humiliate another man.
That's why they are saying that they must be. They must be. Simba Arati told Kithure Kindiki openly that that position belongs to us. And mark you, he was saying this, he said this, in fact, even in front of William Ruto. And there is nothing that happened. Rigathi Gachagua is telling us what is there. And of course, hata ukiona jinsi ambavyo hao watu wanatembea, it shows you that there is a way Kithure Kindiki is being sidelined. The red carpet is normally meant for the deputy president and the president. How comes Oburu Odinga, Gladys Wanga and William Ruto are the ones that are now walking on the red carpet while Kithure Kindiki anatembea nje ya carpet, the red carpet? What does that one show you? Yani, that one tells you that, boss, we are tired of you. We don't need your services. I don't need, Ruto anajaribu kuambia Kithure Kindiki that I don't need your services. But Kithure Kindiki naye amekwama hapo, anasema kwamba mimi sikuachi, mimi sitoki hapo. You see the mistake? Kithure Kindiki naye anasema kwamba yeah, mimi siondoki, sibanduki. It's, in fact, mimi hakuna penye naenda. So you see what is going on. So what does that one tell you? Literally, hiyo inajaribu kuonyesha nini? That one tells you that there are a lot of things that Kithure Kindiki anapaswa kuangalia. Because at the end of the day, you will not survive. Eh? So hata ukirudi kwa Rigathi Gachagua saa hii uanze kulilia Rigathi Gachagua, ambia Rigathi Gachagua kwamba boss, naomba tu nitetee. How will Rigathi Gachagua tetea you? Rigathi Gachagua mwenyewe alisharuka akasema kwamba yes, si brother yako. He's not your brother, he cannot help you. So tell me, how are you going to survive? There is nothing that these people like Simba Arati can say without support of William Ruto. I know and I'm very sure that if you see these people talking like this, they've been sent, they were sent by William Ruto to go and say these things. Ukiona Simba Arati anasimama na anasema hivyo, inamaanisha kwamba alituma. Because yesterday, when Kithure Kindiki was speaking, I was surprised to see William Ruto walking away during Kithure Kindiki's speech. And I was like, what is going on? Why would William Ruto get up na atoke na Kithure Kindiki bado anaongea?
Ya kuboresha maisha ya Wakenya ili tuwe kati ya nchi zilizoendelea katika siku za usoni. I am proud to report on behalf of the government of Kenya that the last 4 years, under the leadership of President William Ruto, we have been able to do a number of things. And I want to highlight some of the steps that we've taken as a country.
Hata kama ni madharau, hata kama umechoka na huyu mtu basi umwambie tu, "Bwana, wewe toka enda. Wewe toka tu uenda mara moja." Because what are these? It is such a shame that you call somebody to come and help you. And after realizing that there is nothing that you can gain from this person, now you start mistreating this person. Kindly, please, I would like to know what you think in the comment section, because that is just my opinion and that is my thought. Let me also know where you're watching this video from and how these videos are reaching. Until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bingo.